Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii ameshiriki uzinduzi wa nishati safi ya kupikia ikiwa ni mbadala wa matumizi ya nishati zoefu ya kuni na mkaa.
Za kuni na mkaa ni moja ya chanzo kikuu cha upotevu wa misitu hiyo. Kutokana na kasi kubwa upotevu wa misitu hiyo, hata upatikanaji wa kuni na mkaa nao tunakokwenda mbele unaelekea kuwa utakuwa wa shida. Jambo hili linasababisha baadhi ya wananchi kutumia muda mwingi zaidi kutafuta nishati ya kupikia kuliko kutafuta chakula chenyewe. Yaani kutafuta chakula ni rahisi kuliko kwenda kutafuta nishati.
Aidha, Mheshimiwa Rais amepongeza aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba ambaye amedai yeye ndiyo aliyebuni na kuja na mpango huo wa kimkakati kwa lengo la kulinda nishati na miti hapa nchini. Upande wake, naibu waziri mkuu na waziri wa madini Doto Mashaka Biteko ambaye pia ni waziri wa nishati amempongeza Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha mpango huo unakamilika kwa wakati, ambapo leo hii nchi inaandika historia kwa kuandaa na kuzindua mradi huo.
Kwa kuwa Wizara ya Nishati ndio yenye dhamana ya kusimamia sekta ya nishati nchini, nataka nikuhakikishie mbele yako Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Nishati Safi ya Kupikia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutahakikisha kuwa tunasimamia ipasavyo mkakati utakaozindua leo, ili Mheshimiwa Rais, mkakati huu usiishie tu kuzinduliwa na kupigwa picha. Nataka tuone matokeo yanatokea haraka tena kwa kasi kubwa. Tunaomba tukupongeze sana kwa kuwa kinara wa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia barani Afrika, na hususan programu ya nishati safi ya kupikia kuwasaidia wanawake barani Afrika, ili inayolenga kuwawezesha wanawake, vijana kupitia nishati safi ya kupikia na teknolojia hii waweze kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira, kuokoa afya zao na kuwawezesha kiuchumi.
Naye waziri wa maji, nishati na madini kutoka Zanzibar, Shaibu Hassan Kaduara amemwomba Mheshimiwa Rais na kumshukuru na kuhakikisha kuwa nishati hiyo ya safi inafika kwa wananchi wa vijijini ambao amesema ndio wahanga wakuu kwa matumizi ya kuni na mkaa, hali inayopelekea kuwasababishia matatizo mengi wanawake na akina mama ambao ndoa zao huvunjika kwa kile kinachodaiwa wanawake kuchelewa kurudi majumbani kutokana na kusaka nishati hiyo.
Mheshimiwa Rais, kwa kulipokea jambo hili, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliniagiza nikutane na naibu waziri mkuu akiwa ni waziri wa nishati kuona sasa tunatafuta njia mbadala wa kuweza kupata nishati mbadala ndani ya Zanzibar pasi na shida. Mama, nikupe taarifa tu kule kwamba tumeshajenga na depot ya kupokelea gesi LPG. Hivyo basi tukiwa Zanzibar tunajitayarisha na uchimbaji wa gesi, hatuhitaji tena uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliniagiza nikutane na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ili tuweze kuliongea swala hili pamoja na timu ya wataalamu, tuone tunatoka katika janga hilo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Jumanne Magazi wa Zenji TV.